Gachagua has now told President William Ruto that Mount Kenya region has repaid its political debts and come 2027, the region will chart a different political path. Speaking in Kalawa, Makueni County during a burial ceremony, Gachagua told off Ruto over foul language he is using and trying to force them to undertake livestock vaccination without public participation. Here's Stephen Nzioka with this report.
Rigathi Gachagua is now a man on a mission, a mission of finding new political allies. Among those in his wish list is not President William Ruto.
Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Si tumelipa yeye? Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment na ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Sasa tuko na madeni nyingine kidogo kidogo, ndio tunataka tulipalipe madeni, tukae bila deni. Si ndio? Sisi tuko na deni ya Kalonzo na nyinyi.
He is accusing his former boss for using foul language publicly, citing yesterday at the Hano Kimalel Goat Auction Drive in Baringo County.
Hii maneno ya kutukana Wakenya na kuwakemea na kugombanisha hawa hakuna haja. Kama ni chanjo ya ng'ombe, kuja eleza mkulima, si ng'ombe ni yake, ongelesha yeye polepole, hii chanjo inaweza saidia na njia hii na hii na hii, unataka ama hutaki? Aseme anataka ama hataki.
Gachagua also called for the Ukambani region to register more voters to increase the region's bargaining power in the 2027 presidential elections.
Vijana wote wajiandikishe, majenzi wajiandikishe. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million.
Other leaders accompanying the former deputy president insisted that it was time for the Wiper leader Kalonzo Musyoka to take the country's political mantle.
Kutoka mheshimiwa wetu, former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ameshabariki tufanye kazi na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mwenyewe amesema. Mimi nimekuwa hapo akisema, sio kuambiwa.
Sisi Kalonzo akikuja na vile ametembea kwetu Kiambu, tunamuwelcome, tunamwambia karibu, tutatembea wote, tukubaliane maneno na tuende safari moja 2027. Sababu yeye alisimama na sisi wakati Ruto aliambia wabunge wake wapige Rigathi Gachagua atuwaseme aende nyumbani. Wakati Raila Odinga aliambia wabunge wake wa ODM wapige Rigathi aende nyumbani, Wiper ya Kalonzo Musyoka ilisimama na sisi watu ya Mlima Kenya.
2027 sisi tunataka tuungane, tufanye timu moja, goal moja, na lazima tutascore.
As the government intensifies its push for livestock vaccination countrywide, leaders here called on Kenyans to reject the proposal in totality.
Kabla hujaleta hiyo chanjo ya ng'ombe, leta antivenom hapa Makueni. Leta hiyo dawa ya nyoka hapa Makueni. Hiyo ndio inasumbua. Ama ulete chakula ya ng'ombe kule Githunguri.
Na sababu ni biashara iko hapo, Rais Ruto amekubali hiyo maneno. Umeona watu ambao ni veterinary organization ambao ni watu wa kutibu wanyama wamesema hiyo chanjo si halali, hiyo chanjo ni ya ukora, hakuna mpango kabambe imefanywa. Mtu atakuja kuchanja ng'ombe kwako ya lazima.
During his 2 years as Kenya's deputy president, Rigathi Gachagua never stepped here in Makueni. But due to the looming political alliances with Wiper leader Kalonzo Musyoka, is making inroads here. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.